Nimefanikiwa kwenda kutazama filamu ya Spider-Man Brand New Day and I am so excited to tell you guys kuhusiana na hii movie. It's one of the best movies za Spider-Man. I could say kwamba mimi binafsi kwa maoni yangu ukiniuliza the best movie, Spider-Man movies, hii ni moja ya best Spider-Man movies. Of course zipo nyingi nzuri, nitaelezea baadaye my favorite Spider-Man movie, lakini hii ni one of the best Spider-Man movie kutoka kwa Tom Holland. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies with Amani Kilaha. Karibu sana kwenye podcast yetu, tunaizungumzia Spider-Man Brand New Day. Kama bado hujasubscribe YouTube channel, naomba usubscribe kwa sababu the way unavyosubscribe ndivyo unapozidi kutupa moyo sisi wa kubreak down hizi movie. Movies zinatoka nyingi, of course, we go cinemas, kuna zingine tuna download, tunatazama, tunaangalia. So support yako ni muhimu kwa sababu inaonyesha kwamba asilimia 95 ya wanaotazama video hizi hawaja subscribe. Hebu fanya tu mpango kama una click hapo hiyo button ya kusubscribe, alafu twenzetu, let's go. So leo nitazungumzia hii filamu ya Spider-Man Brand New Day, but kutakuwa kuna segment mbili. Segment ya kwanza kabisa ni no spoilers, ama tunasema spoiler free, kwa maana ya kwamba kama wewe ni mpenzi wa kutokusimuliwa, yani hupendi kusimuliwa movie kabla hujaiangalia, unaweza ukasikiliza mpaka sehemu fulani, nitakwambia kwamba hapa sasa unaruhusiwa kuacha mpaka ukaiangalia movie halafu urudi kunisikiliza. Lakini kama wewe ni mtu ambaye huangalii movie mpaka usikie mtu kakusimulia, basi stick na mimi mpaka mwisho, kwa sababu nita break down filamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitaanza kwanza kwa kueleza maoni yangu, halafu baadaye tutaanza kusimulia story mwanzo mpaka mwisho, ili hata utakapoenda kuiangalia usitatizwe na kitu chochote.
All right, just give me a sec. Give me a sec.
Filamu ya Spider-Man Brand New Day kwanza ni moja ya filamu ambayo imejaa action za kutosha, kwa sababu director Daniel ambaye ndiye alidirect Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings ndio amekuja kudirect Spider-Man Brand New Day. Lakini pia stunts team ambayo ilifanya stunts kwenye Shang-Chi ndiyo iliyofanya stunts kwenye Spider-Man Brand New Day. So unaweza uka expect kwamba kuna action za kutosha. Lakini nikwambie tu kwamba kama unamfahamu Jackie Chan, mwigizaji maarufu sana kutoka China ama Hong Kong, pia ndiye aliyefanya supervise ama tuseme ndiye aliye supervise actions za kwenye hii movie. Stunts team yake inayofanya stunts ndio imefanya stunts kwenye Shang-Chi na ndio wamefanya stunts kwenye hii Spider-Man Brand New Day. So zile action utakazoziona kama bado hujaiona, kwa wale ambao wameangalia zile action ulizoziona kwenye hii movie zimekuwa supervised na timu ya Jackie Chan. Na Jackie Chan mwenyewe alienda set kutembelea na kumsalimia Tom Holland wakati anaigiza movie ya Spider-Man Brand New Day. Hii ni movie ambayo imefanywa promo sana. Nimependa ile promotion iliyofanyika top notch, kuanzia kwenye simu Samsung wakaja wakapromote na BMW. Hii ni movie ambayo imefanywa promo kubwa sana na mimi binafsi nimependa. Lakini pia tukizungumzia swala la cinematography, bwana, hii movie ni top notch kwenye swala la cinematography. Kuna shots zinapigwa, kwa wale ambao wataenda kuangalia 3D mtanielewa. Yaani kuna shots zinapigwa slow motion mpaka unasema wow, what is this? Yaani kuna muda, kuna shots zilikuwa zinapigwa inatoka cheche mpaka kama umevaa miwani ya 3D unaona kama cheche inataka kudondokea. Kuna muda wale ninjas the hands walikuwa wanarusha zile star zao za kininja inavyopita, yani ile slow motion mpaka unaiona kama vile star inataka kugonga wewe. Kuna muda kuna shot moja ilipigwa, Spider alikuwa anadaka na kifaa fulani hivi kilitengenezwa kwa ajili ya kuzuia ku mutate. Kwa hiyo kile kifaa wakati anakidaka na nyuzi, unaweza ukaona ile shot ilivyokuwa inapigwa mpaka unahisi kama vile na wewe upo kwenye movie. It's one of the best movie kwenye swala la cinematography. It's the best movie kwenye swala la action, iko action packed, lakini pia hata story, character development unaweza ukaona kabisa kuanzia inaanza mpaka inaisha kuna maendeleo fulani hivi ya characters unayaona. Na hii ni movie ambayo imeshutiwa kwa IMAX format. Kamera ni za kawaida lakini wameishoot wameedit kwenye mfumo wa IMAX. So kwa wale wenzetu wa Ulaya wanaoangalizia kwenye IMAX utamuona Spider-Man ni mkubwa. Lakini pia kwa wale ambao watafanikiwa kwenda cinema wataona the way ambavyo movie jinsi ilivyo. Kwa maoni yangu mimi, kama ni rates ningeweza kuipa, ningeipa 8.5 ya 10. Kwa nini nimeipa 8? Nimeipa 8 kwa sababu kuna vitu binafsi mimi kama mimi sijavifurahia, kwa sababu Marvel siku hizi wamekuwa na mtindo wa kutuletea villains ambao sio villains. Yaani unajua kuna villains kwenye movie ambaye sio villains ila kuna kitu kinamsumbua ndio maana anakuwa vile. Mfano tumeona kwenye Black Panther yule Nemo hakuwa villains kama villains, yani hakuwa adui. Ila tunaye kuna kitu chake alikuwa anakitafuta, anatakiwa kukiprotect, mwisho wa siku akaingia ugomvi na Wakanda, Wakapigana. Ukiangalia Thunderbolts pia hakuwa villain. Yule mtu alikuwa tu ni experiment. Kwa hiyo mwisho wa siku walimdefeat kwa kumueleti, kwa kuongea naye yani. The same same applies kwenye Captain America Brave New World. Nani, General Ross hakuwa villain, yule Red Hulk hakuwa villain, hakuwa adui. Ila ni kwamba alikuwa manipulated, mwisho wa siku akatransform na jamaa alikuja kumdefeat kwa maneno. The same same applies kwenye hii movie ya Spider-Man. Adui mkuu wa hii filamu, kabla sija kuspoil, hatakuwa adui kama ambavyo watu wengi wanafikiria kwamba labda atakufa ama atafanya nini. No, ni adui fulani tu ambaye alikuwa manipulated, mwisho wa siku anakuja kuwa defeated kwa maneno. So huu mtindo ambao Marvel wanaofanya wa kutuletea villains ambao sio villains, ni watu fulani ambao sisi wenyewe tunakuja tunawaonea huruma, tunaona ah, bora hata wasiuliwe au wasifungwe au wasifanye chochote. Binafsi mimi sikipendi. Napenda movie kama za zamani. Ukiangalia Spider-Man, Goblin alikuwa kweli villain. Ukiangalia Sandman alikuwa ni mtu ambaye ana trauma. Ukija kumwangalia Lizard, sijui Dr. Octopus. Kwa hiyo unaona ni villains fulani ambao wako tofauti na villain wa sasa hivi. Lakini pia tukija kuzungumzia the story inavyoenda na mwisho wa hii movie, au kiukweli una enjoy. To me, if you ask me, katika Spider-Man zote, binafsi mimi naona Amazing Spider-Man ya kwanza na Amazing Spider-Man ya pili is the best Spider-Man movies za Andrew Garfield. Binafsi mimi nampenda Andrew Garfield. Tobey Maguire is the best because he's the original Spider-Man. Nilipenda sana Spider-Man namba 3 alivyoingiliwa na Venom, that was the best Spider-Man. Andrew Garfield na Amazing Spider-Man ya kwanza na ya pili, to me that was the top notch. And the best of all Spider-Man movies to me is Amazing Spider-Man namba 2 ambao adui ni Jimmy Foxx au Electro. Those to me are the best Spider-Man movies. Lakini ukizungumzia the best Spider-Man movies kwa ujumla, naweza nikasema Spider-Man Into the Spider-Verse ama Across the Spider-Verse, the Miles Morales is the best Spider-Man. Hata kwenye internet ndo the most ranked movies za Spider-Man. So let's dive deep kwenye story ya Spider-Man Brand New Day. Kama wewe ni mtu ambaye hupendi kuwa spoiled, hupendi kusimuliwa movie, nadhani sasa unaweza ukaishia hapa, utarudi baada ya kuwa umeitazama. Lakini kama wewe unapenda kusimuliwa movie, tuendelee tupate story kuhusiana na movie. Chukua popcorn zako, let's go into the story of the movie.
You ready?
Spider-Man Brand New Day inaanza ikituonyesha kwamba Spider-Man amepigana na wahalifu tofauti tofauti. Vile ulivyoviona kwenye trailer ni robo ya movie ya Spider-Man. Yaani vile ulivyoviona kwenye trailer vyote ni viko mwanzoni kabisa mwa movie ya Spider-Man mpaka dakika kama ya 20 hivi au ya 10 na kitu, ndio vitu vyote vya kwenye trailer. So Spider-Man ameshapigana na Tarantula, Spider-Man ameshapigana na Scorpion na amemkamata, amepelekwa chini ya Department of Damage Control. Amepigana na maadui zake wengi sana pamoja na villains wengi wengi amepigana nao, wote wamekamatwa. Lakini this time sasa anapigana na Frank Castle. How? Frank Castle ni rafiki yake Spider-Man. Hatujaonyesha kwenye hii movie kivipi, kwa sababu Marvel siku hizi wana mtindo pia, especially kwenye hizi movie za Spider ambazo ni za Tom Holland. Wameamua kufanya kwamba Spider awe na mwendelezo wa story, wasituonyeshe back from the story, kwa sababu kwenye comic book Punisher pamoja na Spider waliwahi kukutana katika mission ambayo Punisher alitumwa kwenda kumuua Spider. Mwisho wa siku akaja kugundua kwamba Spider sio adui, sio mtu wa kumuua, kwa hiyo wakawa marafiki. So from the comic story walikuwa marafiki, lakini kwenye movie MCU hawajataka kutuonyesha urafiki wa Frank Castle pamoja na Spider umeanzia vipi. Wanaanza wakiwa marafiki. Kwa hii movie ili uielewe, unatakiwa ujue kwamba matukio mengi tuliyoyaona mwanzo kabisa wa zile dakika 15 za mwanzo, tunaonyeshwa maisha ya Spider baada ya No Way Home, baada ya watu kuwa wameshasahau who is Peter Parker. Sasa hivi tunaonyeshwa maisha yake kwamba amepambana, amekuwa akishirikiana na serikali pia katika kupambana na uhalifu, na sasa hivi kuna mwanadada ambaye anaongea naye ambaye ni mmoja kati ya askari, ambaye yule askari ana watoto wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Amekuwa akiwasiliana na Spider-Man pasipo kujua Spider-Man ni nani. Yaani hajui hata jina hata sura hajawahi kumwona, lakini anaongea naye kwenye simu kila siku. Kwa hiyo ikitokea kuna uhalifu, Spider-Man anapata alert kwamba sehemu fulani kuna uhalifu unaendelea, nenda kasaidia. Na wasiliana na yule dada, wanakutana, akishamaliza anamhendo wale watu wake, yeye anaondoka. So Spider-Man tunaona anapambana na Frank Castle. Why? Kwa sababu kuna tenki moja ambayo tunaweza kusema kifaru kinaendeshwa na mtu. Yule mtu hajulikani ni nani, na kile kifaru kinaelekea upande wa hapo Department of Damage Control, na Frank Castle anafuatilia kile kifaru kwa sababu anataka kumuua aliyomo kwenye ile gari. Spider-Man yeye anaamini kwamba kuua sio solution. Frank Castle anaamini kuua ndio solution. Huo ndio ugomvi wa Spider-Man pamoja na Frank Castle. Yaani hawakubaliani hapo. Huyu jamaa ni anti-hero, kwa hiyo yeye anaamini kwamba kuua adui anatakiwa uawe. Spider-Man is a superhero, haamini katika kuua, yeye anaamini kwamba mtu anatakiwa akamatwe, apelekwe kwa mamlaka husika. So wanakuja kufika ndani, wanakuja kukuta kwenye ile tanki kulikuwa kuna mbibi anaendesha lile tanki. Yaani imagine ni mbibi lakini anaendesha kifaru.
Sasa Spider-Man anafungua anasema, kuna nini? Yule mbibi anasema, unashangaa nini? Kuna vitu kama vieleweki. Yule bibi mara ghafla anashtuka, anajitambua kwamba nimefikaje kwenye hili tenki. Lakini tunaweza kuona kwamba kuna watu wanakuwa mind controlled, kuna mtu anawaingilia kwenye akili na kuna kitu anakitafuta kwenye ile Department of Damage Control. So Spider-Man anaanza kupambana kutaka kujua huyu mtu ni nani. Na mwisho wa siku yule mtu kumbe alikuwa ameenda pale, alikuwa ameenda kwenye lile jengo kwa ajili ya kumuokoa Scorpion. So Scorpion mwisho wa siku anajua anafanikiwa kutoroka kwenye ile eneo na anaondoka. Spider-Man sasa anaanza kufuatilia who is Scorpion na kwa nini ametoroka pale. At the same time Spider ana tatizo moja linamsumbua. Anaumwa sana kichwa, lakini pia mkono wake unauma maeneo ya hapa hivi kwenye kutolea nyuzi. Anahisi kama kuna vitu vinatembea kwenye mwili wake, lakini hajui ni vitu gani. So Spider-Man mwisho wa siku akaja kugundua kwamba alienda sehemu kununua maua, alikuwa na tabia kwenda kununua maua, anampelekea kaburini pale Aunt May. Sasa wakati ananunua maua alikutana na Ned. Ned akawa anasema kwamba kuna party nyumbani kwake. Kwa hiyo anahitaji kununua vitu avipeleke nyumbani, kuna marafiki wamekuja. Spider ikabidi amfuatilie, ama tuseme Peter Parker akabidi amfuatilie Ned mpaka kufika pale nyumbani. Akamkuta Ned pamoja na MJ pale nyumbani kuna sherehe. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye ile sherehe alikuja boyfriend wake MJ akamkiss, ambapo tuliona kwenye trailer. Na kwenye trailer iliyopita ya kwanza kabisa mimi nilisema kwamba moja ya vitu ambavyo vilipelekea Spider-Man kumutate na kuanza kutoa nyuzi kwenye mkono ni kwa sababu alikuwa na stress. And it's very true kwamba kwenye hii movie baada ya kuona lile tukio Spider-Man alipata stress sana. Yaani alirudi nyumbani akaona kwamba kwa nini napambana? Kwa nini nahangaika kupigana na nini kuficha hii identity wakati mtu mwenyewe tayari kasha move on. Na alikuwa na barua yake ile ambayo aliandika kwenye No Way Home, mwishoni kabisa aliandika mpaka ameenda kununua kahawa. Ile barua alidumbukiza kwenye kikopo cha kahawa akafunga katia kwenye drawer. Kwa alivyorudi nyumbani akawa yuko stressed, anawaza imekuwaje sasa MJ ka move on na mimi ndo nampenda, sasa itakuwaje? So akaenda kuswing tu magorofani huko, anaruka huko anaruka kule, mwisho wa siku akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani sasa zile stress akaanza kumkumbuka Aunt May. Katika kumkumbuka Aunt May akawa kuna vitu anavifeel, kichwa chake kinamuuma sana. Akaingia kwenye mtambo kompyuta yake, ana AI wake, akamwambia kwamba DNA yako imeanza kumutate na kufanya evolution kwa sababu ya stress pamoja na panic ambayo umekuwa ukiwa nayo kwenye maisha yako. Umekuwa na depression kwa kifupi, kwamba toka umepoteza Aunt May na sasa hivi umewapoteza marafiki zako wa karibu ambao ni Ned pamoja na MJ, akili yako kama haiko sawa. Kwa hiyo zile DNA zina mutate. Anaanza kupata vitu ambavyo sio vya kawaida. Anakuwa very powerful, anakuwa na high sense, yani anaweza kusense hata magari ambayo yapo kilomita 100 mbele, anasikia zile kelele. Anaweza kusense hata upepo anausikia. Kwa sasa ile hali inamtesa, mwisho wa siku akaja akaanguka. So baada ya kuanguka anakuja kushtuka, ndio ile scene tuliona kwenye trailer kwamba yupo kwenye webs. Anaanza kujiuliza what is happening to me. So zile webs anashangaa zinatoka kwenye mkono wake. Mwisho wa siku akaona, hii sasa sio, kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye ana hasira, ana nguvu za ajabu, anaweza akapiga kitu kikavunjika. Yani amekuwa Spider-Man ambaye ana nguvu kuliko anavyojifikiria yeye. So ikabidi sasa ndo amfuate Dr. Banner, Bruce Banner ambaye ndo the Hulk. Akamuelezea situation jinsi ilivyo. Bruce Banner akamwambia yes, inawezekana kusuppress hizo DNA, kwa maana ya kwamba Bruce Banner yes ana ile device ambayo inamfanya yeye asitransform kuwa the Hulk. Akamuuliza kwamba kwa hiyo inawezekana mimi kutengeneza device ambayo itaweza kusuppress vile vitu tu nisivyovitaka, mfano kutoa organic web, kwa sababu anahisi zinamuumiza, yani zikitoka zile organic web yeye anahisi zinaumia, halafu bila kile kichwa kinavyomuuma anatamani aweze kusuppress zile DNA, abaki kuwa Spider-Man anayetumia mechanical shooter, asitumie organic web, lakini pia aweze kucontrol ile hali ya yeye kuwa na hasira na kuwa na macho meusi. Kweli akapata majibu na akarudi nyumbani kutengeneza. Kumbe tayari bado kuna mwanamke ambaye anamfuatilia, anaingilia kwenye mind za watu. Yeye anataka kitu kimoja kinachoitwa VMAX. Anatafuta neno ambalo linaitwa VMAX. Lile VMAX yeye ndo shida yake. Lakini lile neno anajua kwamba lipo kwenye Department of Damage Control, na kila akitaka kuingia mle kuna ulinzi mkali sana umewekwa. Na mle ndani kuna director ambaye Spider-Man alienda kumuona director akamwambia kwamba bwana, kuna mtu anataka kuingia humu ndani. Huyu mtu ni nani? Director akamwambia bwana, kuna mambo mengine ni credentials siwezi kukwambia. Kuna kitu kinaitwa VMAX, unakijua? Akamwambia mimi sikijui. Akamwambia okay. So now Spider-Man anafanya kazi na serikali. Hayuko tena na Avengers. Anafanya kazi na serikali na anafanya kazi na wale Damage Control. Wanamtumia kama kusaidia kukamata wale watu ambao wana superpowers na watu ambao ni wahalifu. So Spider-Man akaanza kufanya utafiti taratibu kutaka kujua kwamba huyu mtu anayewaingilia kwenye akili yake ni kina nani. Mwisho wa siku wale watu, yule mtu akaja akawaingilia watu mpaka akaja akamuingilia na nani? Na MJ. Na alimwambia kwamba kwanza alimuingilia Scorpion. Scorpion akaenda akapigana sana na Spider. Ndio hizi scene ambazo tumeziona kwenye trailer nyingi zingine ambazo zimevuja, walipigana sana na pale Spider sasa ndo alikuwa kashakuwa amemutate, kwa hiyo Ana nguvu kiasi kwamba anaweza kupiga anavyojua yeye, na alimpiga sana Scorpion nusu ya kumuua, yani alimpiga nusu ya kumuua mpaka yule dada askari ambaye anashirikiana naye akamwambia, wewe sio yule ninayemjua mimi, you're not the Spider-Man I know, umebadilika, you have become more powerful, alafu una hasira, hebu nenda ka relax upunguze mawazo, inaonekana una mawazo. So baada ya hivyo yule mtu sasa ambaye anaingilia watu kwenye akili akaja akamwambia kwamba ili uweze kunizuia mimi inatakiwa umzuie mpenzi wako. Kwa hiyo sasa inabidi umwai MJ. So sasa pale ndipo anaanza kuingilia watu tofauti tofauti. Tunaona kwenye trailer wale watu walikuwa wanaingiliwa. Anakuwa na jump kutoka kwenye akili ya mtu mmoja kwenda kwenye akili ya mtu mwingine. Na katika kujump ana jump, Spider-Man akatumia ile AI yake na hesabu zake, kwa sababu Spider-Man, as I told you before, ana akili sana. So akacalculate kwamba anatumia dakika ngapi kujump kutoka kwenye akili ya mtu mmoja kwenda akili ya mtu mwingine, na anatumia distance gani, yani anahitaji distance ya kiasi gani kuweza kutoka kwenye akili ya mtu mmoja kwenda akili ya mtu mwingine. Akagundua kwamba kumbe ana jump kwa watu ambao wako karibu. Kwa alichokifanya, akasubiri yule mtu ambaye anaingilia kwenye hao vichwa vya watu, ameingia kwa mtu ambaye ni pilot wa ndege, akaenda akaichukua ile ndege akaining'iniza juu ya winch ile ya ujenzi. Hapa akamwambia, najua kwamba akili yako huwezi kujump kutoka hapo kwenda kwenye akili ya mtu mwingine kwa sababu watu wote wako mbali, unaobeka peke yako. Kwa hiyo nakuacha hapa. Akawa amemwacha hapo. Lakini mwisho wa siku kwamba aliambiwa kwamba akamprotect nani? MJ. Ikabidi sasa amfuate MJ. Alienda akiwa kama Spider-Man akamwambia MJ, naomba uniamini mimi, kuna kitu kinakuja kinakutafuta na ni hatari sana. Naomba uniamini nikuchukue nikupeleke sehemu salama. So amemchukua amempeleka sehemu gorofani. Ile sehemu akamwambia kwamba nimekuleta hapa ni sehemu salama. MJ anamuuliza wewe ni nani? Mbona sikuelewi? Yaani wewe Spider-Man vipi tu umekuja tu kunisaidia? Halafu hii sio mara ya kwanza. Kama vile umeshanisaidia mara nyingi. Nakumbuka nilishakwenda London akatokea yule si anajiita monkey nani sijui akanisaidia. Kuna tukio moja pale New York ulinisaidia. Mbona kama mimi nasaidia sana? Kuna vitu, kuna memories zinanijia kama mimi na wewe tunafahamiana. MJ akaanza kumwambia kwamba inaonekana kama kuna kitu, kuna kumbukumbu zilifutwa ambazo mimi sizijui, na wewe ndo mtu pekee ambaye unazijua. Hebu niambie wewe ni nani? MJ akamsogelea akamvua kile kinyago alafu akamkiss. Akamwambia nahisi kama vile tunajuana. Peter alifurahia sana kwa sababu anaona okay, MJ sasa amerudisha kumbukumbu, sasa ananijua. Akamkumbatia. Baada ya kumkumbatia akasikia sauti inamwambia, ah, ulidhani utanikimbia? Bado niko na wewe. So anagundua kwamba kumbe hata yule MJ naye ameingiliwa na yule na kile kiumbe ambacho kinaingilia binadamu, kinataka kuingia kwenye ile Department of Damage Control. So mwisho wa siku sasa MJ akataka kama kujirusha kujua. Of course sio yeye, ni kile yule mtu mwingine ambaye anamuingilia kwenye mind. Mwisho wa siku Spider akawa amemdaka, na tunaonyeshwa kuna shot ambayo imepigwa the same same kama ile kwenye Amazing Spider-Man wakati MJ anadondoka kutoka kwenye ile clock tower mpaka Peter Parker anamdaka. The same same shot ambayo imepigwa kwenye movie inafanania vile vile na mpaka namna ambavyo amemdaka. Baada ya kumdaka sasa ndo lile dude linatoka. Ikabidi Peter amchukue MJ na kumpeleka kwa Frank Castle. Kufika kule kwa Frank Castle, MJ bado haelewi kwamba kwa nini iko hivi kule, wakabishana bishana huku na huku. Peter ikabidi sasa aanze kufanya research, na kwa sababu ile suit yake na AI imefanya facial recognition, akaanza kumtafuta mtandaoni binti ambaye alimuona kwenye ile AI yake. Akaja kugundua kwamba ni Jean Grey, na hapa ndipo tunakuwa introduced na Sadie Sink ambaye ndo ameigiza kama Jean Grey, ambao watu ambao hawamjui Jean Grey yupo kwenye X-Men ambaye ndo yule The Phoenix. Ambapo Jean Grey ana nguvu za kuteleport kutoka kwenye mind ya mtu mmoja kwenda kwenye mind ya mtu mwingine. Wakati Peter anajaribu kupambana na Jean Grey, anakuja kugundua kwamba Jean Grey ameelekea kwenye ile jengo la Damage Control, na mwisho wa siku ameenda kuonana na Bruce Banner, halafu amemtoa ile issue ambayo inamzuia asigeuke kuwa Hulk, na Bruce Banner sasa amekuwa the Green Hulk. Akapigana sana na Spider. Kuna action sequence nzuri sana hapo kati ya Hulk pamoja na Spider ambao walipigana na Frank Castle, mwisho wa siku akawa amekuja kumsaidia. Na mwisho wa siku ndo akawa amefanikiwa, kwa sababu baada ya kumpachika kile kidude cha kusuppress zile DNA kilishindikana, na Bruce Banner akishindwa kwa sababu ngozi ya Bruce Banner inateleza. Bruce Banner akageuka sana kuwa Hulk. Sasa hivi hakontroliwi na yule mwanadada, bali amekuwa Hulk ambaye ana hasira, na mwisho wa siku anapigana na Spider. Baadaye Spider anafanikiwa kumkamata Jean Grey na kumpeleka kwenye ile ofisi ya Damage Control. So katika kumfuatilia Jean Grey, kuna namna walikuja kukutana wakapigana, alafu Jean Grey kukawa kuna maneno ameyatamka. Akasema kwamba namtafuta Sarah. Na mwisho wa siku akaja akamuuliza yule director wa Damage Control kwamba wakati huyu dada namkamata aliongea maneno fulani kwamba anamtafuta Sarah, unamjua? Yule jamaa akasema, mimi simjui, alikuwa ameniingilia kwenye akili yangu, hata mimi kuna namna nilikuwa namsoma na neno la mwisho alilolisema kweli ni Sarah. Mwisho wa siku wakati MJ pamoja na Peter wamekaa wanaongea, MJ akasema hivi, mimi sikumbuki chochote, maana Peter ali-admit kwamba nilikukiss wakati uko kule juu nikihisi umenitambua, kumbe sio. Na mwisho wa siku Alikuwa ni yule jamaa ndo alikuwa amekuingilia, amini yule dada Jean Grey. Sasa akamwambia hata hivyo sikumbuki chochote, kwa hiyo hamna shida. Wakati huo hii story inaokupa ni kwamba tayari MJ wakati Peter ameondoka kwenda kumfuatilia yule dada kwa ajili ya kumkamata, MJ aliona barua ambayo Peter alikuwa ameiandika. Kwa hiyo MJ kama amemconfront Peter na kumwambia hebu niambie ukweli, hii barua ni ya kweli? Peter akamwambia ndio, ni ya kweli na huo ndio ukweli. MJ akamwambia sasa kile chochote ulichokifanya ulifanya bila idhini yangu, hukunishirikisha, ukaamua tu kufuta hizo kumbukumbu, na mwisho wa siku mimi sikukumbuki na sikupendi. Peter akabaki ameshtuka, sipendwi tena. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa MJ akabaki kuwa kama rafiki wa Peter, sio tena kama mpenzi. Ndo akamwambia kwamba hebu tumsearch huyu mtu na tujue ni nani. Kwa mwisho wa siku akamwambia mimi sikumbuki chochote. Peter akashtuka. Kama MJ hakumbuki chochote, kwa nini yule director wa Damage Control anasema kwamba aliingiliwa kwenye akili, halafu anasema anakumbuka neno la mwisho ni Sarah? Kwa maana yake director yule ni mwongo. Kwa akaja kugundua kwamba yule director kuna kitu anakifanya ambacho sio. Akaja kugundua kwamba okay, kumbe yule dada naye Jean Grey ni mmoja kati ya watu ambao wamekamatwa na Damage Control, wanafanyiwa experiment. Kwa hiyo sasa Peter anatoka pale kwenda kwenye Damage Control kwa ajili ya kwenda kumuokoa nani? Jean Grey. So baada ya Spider-Man kwenda kwenye ile ofisi ya Damage Control, anakuta Jean Grey wanamfanyia experiment kwamba vile anavyokuwa anahamisha akili yake kwenda kwa mtu mwingine, wanazalisha duplicates nyingi za akili yake ili waweze kutengeneza another type of Jean Grey wengine ambao wanaweza kuexist. Sasa unajua kugundua kwamba kumbe yule dada anamtafuta Sarah, ambaye Sarah ndo tunajua kuonyesha nyuma kwamba alikuwa ni dada yake wa Jean Grey. Sarah alikuwa na hizo nguvu za kuteleport ambazo Jean Grey hakuwa nazo, na mwisho wa siku Sarah alikuja kukamatwa. Kwa ambao hawakuelewa ama wanahitaji kuelewa hii sehemu ya Sarah pamoja na Jean Grey ni kwamba kuna series moja inaitwa The Gifted. Hii series ni ya Marvel ambayo inazalishwa na kampuni nyingine, lakini ni series ya Marvel ambayo inaelezea kwamba kuna mutants ambao wana nguvu tofauti tofauti. Kila mutant na nguvu yake. Hawa mutant wanakuwa hunted down na kukamatwa. So kwenye The Gifted walikuwa wanakamatwa, wanaenda kupelekwa sehemu, wengine walikuwa wanauawa kwa sababu walikuwa wanaonekana kama ni threat kwa binadamu, wana nguvu za ajabu, wengine wanaweza kuteleport, wengine wanatoa moto, wengine wanatoa miale. So hiyo ndo story ya The Gifted ambayo ndio imekuja kuingia kwa Sarah. Kwa hiyo Sarah na dada yake alikuja kukamatwa na hawa Damage Control kwa ajili ya kwenda kumfanyia experiment. Sarah akaamua kutransfer zile nguvu zake za kuteleport na kumpelekea mdogo wake ambaye ndo Jean Grey. Mwisho wa siku Jean Grey akawa amekimbia na siku hiyo akawa anamtafuta Sarah. So Sarah alimtumia ujumbe. Kitu cha mwisho alichomtumia, alimtumia kwamba ni VMAX. Kumbe ile VMAX ilikuwa ni ventilation max ambayo ilikuwa ni sehemu ya hewa ya kupitisha kwenye chumba ambacho wanawekwa kwa ajili ya kufanyia experiment. Kwa wakati wanafanyia experiment Jean Grey akaja akaliona lile neno akagundua kwamba kumbe dada yangu mlishamuua. So pale sasa ndo akawa very powerful na akaweza kuwa control wale watu wote pale kwenye ile jengo, na aka control almost karibia kilomita 60 za kile kisiwa pamoja na kina Ned na kina MJ wote wakawa control na Jean Grey, akawa kama amepozi, watu hawafanyi chochote. Sasa Frank Castle kwa sababu ametoka kule, alivyomuona Spider-Man ameondoka, akawa ameenda kwa ajili ya kumsaidia Spider-Man. Baada ya kufika kule akuta ile eneo kwamba kama kile kisiwa kimekuwa kimezingirwa na ile nguvu ya Jean Grey, ikabidi apande achukue rifle yake ambayo ni sniper, akapanda juu ya gorofa kwa ajili ya kupoint ili kuweza kumuua Jean Grey kabla hajamdhuru Spider. So Spider akaenda kule akapigana sana na The Hand. Hapo ndo kuna zile action sequences za Spider-Man pamoja na The Hand, kwa sababu The Hand walikuwa tayari washaingiliwa na Jean Grey. Lakini pia The Hand, watu wajue kwamba The Hand walikamatwa na Spider wakapelekwa kwenye Damage Control. Alafu Damage Control wanawatumia kama sehemu ya ulinzi wa lile eneo. So walivyoingiliwa na yule dada wakapigana na Spider. Spider-Man hapo sasa ndo akamutate na akaonyesha kwamba mimi nina nguvu, kama mnijui ngoja niwaonyeshe. So aliwaonyesha zile nguvu zake akapigana nao, mwisho wa siku akawa amewafunga sehemu, ndo akarudi sasa kumcontrol Jean Grey. Wakati anamcontrol Jean Grey, Jean Grey akamwambiaje, wewe ulihisi kwamba mimi siwezi kuingia kwenye maeneo, kwa sababu kuna scene fulani tuliona amejaribu kuingia kwenye akili ya Spider akashindwa, kwa sababu Spider ana zile spider sense na yeye mwenyewe kwa anaendeshwa na vitu viwili. Lakini Jean Grey kuna kitu alikiona kwamba Peter anamwaza sana Aunt May. So at that time akajaribu kuingia kwenye akili ya Peter Parker. Peter Parker naye akamruhusu, akamwambia kama unataka kuingia kwenye akili yangu ingia. Alivyoingia kwenye akili yake akagundua kwamba Peter Parker ni mtu ambaye ana huzuni sana. Yaani maisha yake yote ameishi akiwa na huzuni, amempoteza Aunt May, mtu ambaye alikuwa anampenda. At the same time Jean Grey naye ana same same stress kwamba amempoteza dada yake alikuwa anampenda na ana huzuni. Kwa hiyo Jean Grey anajikuta kwamba maisha anayoishi Jean Grey na anayoishi Peter are the same. Tofauti ni kwamba Jean Grey yeye anaua watu ili kufanikisha kile anachokitaka, ama anaingilia watu na kuwatumia vibaya ili kumpata dada yake, wakati Peter Parker anasaidia binadamu kama njia ya yeye kuwa na amani.
So mwisho wa siku Jean Grey akaona mbona kama anapambana na mtu ambaye we are the same, yani wote tunapitia the same problem. Mwisho wa siku sasa Peter akawa amefanikiwa kumrelease Jean Grey kutoka kwenye ile hali ya kuwa mtu mbaya na kuwa mtu mzuri. Lakini wakati ile process inaendelea, Frank Castle alikuwa amesha seti bunduki ili kumpiga risasi Jean Grey. Kwa wakati anafyatua risasi, kwa sababu Spider na zile spider senses za hali ya juu kwa sababu ya kumutate, alisikia ule mlio wa risasi unavyokuja, akawa amemdaka Jean Grey na ile risasi ikawa imempiga Spider-Man. So kwenye hii movie Spider-Man anakufa kwa sababu amepigwa na risasi ya sniper ambayo imetokea mbali na imempiga yeye. Baada ya Jean Grey kuwa amemdaka, alimuuliza you okay? Spider-Man akamwambia I'm okay, lakini kuna damu zilikuwa zinatoka. Spider-Man akawa amedondoka chini, na mwisho wa siku Jean Grey akaanza kupambana katika namna ya kumuokoa. Baadaye tunakuja kuonyesha kwamba Spider amebebwa na amepelekwa hospitali. Kwa nini nimesema Spider-Man kwenye hii movie anakufa? Kwa ile risasi ambayo Spider-Man amepigwa na amepigwa maeneo ya tumboni, ni dhahiri kwamba Spider-Man alikufa. Tunakuja kuonyesha kwamba Spider-Man amemwaishwa hospitali, yuko very critical. Alafu mbali tena tunakuja kuonyesha kwamba Jean Grey anajaribu kutumia ile uwezo wake wa mind control kumpumulisha Spider-Man, yani kama vile yeye anapumua kwa niaba ya Spider-Man ili asife. Kwa hiyo tunakuja tunaona Jean Grey yuko anapumua na Spider-Man at the same time naye anapumua. Baada ya Jean Grey kumaliza kupumua, ni kama alikuwa anampulizia hewa, yani ile kwamba anamtoa hewa yake anamuingizia Spider-Man. Huku nako tunaona Spider-Man anafanyaje? Anazinduka, anamkuta Frank Castle akiwa pale anamwangalia. So mpaka sasa hivi kuna watu watatu ambao wanamjua Peter Parker ni nani. Jean Grey, MJ pamoja na Frank Castle wamemjua who is Peter Parker. So Peter Parker sasa anaona kwamba nitatokaje nje na niko hospitalini sijavaa kinyago sijavaa nini. Frank Castle akamwambia sikiliza, usijali. Wewe vaa kawaida toka, alafu mimi nitavaa kinyago chako cha Spider, nitasimama dirishani nitaambia watu kwamba Spider-Man nimepona, kwa sababu nje kulikuwa kuna watu wanasubiri Spider-Man atoke apone, na taarifa zilikuwa zishatembea kwenye vyombo vya habari kwamba yule Spider-Man ambaye amekuwa akilinda New York kwa muda mrefu yuko hoi na amedhulika, amepigwa risasi na yuko hospitalini. Kwa pale nje kumejaa watu wamebeba mabango, we love you Spider-Man, we love you nini, get well soon. Kwa Spider akatoka kwa sababu si watu hawamjui. Then Frank Castle akasimama dirishani akasema, hey, I'm Spider-Man. Kwa Peter Parker anatoka anafurahia kuona kumbe watu wananipenda, kumbe ninachokifanya watu wanakifurahia. That is the very story short ya movie ya Spider-Man Brand New Day. Lakini mwisho kabisa inakuja kuisha kwamba Peter alienda kununua ua akamkuta Ned amekaa sehemu, ikabidi Peter aende kujitambulisha kwa Ned, akamwambia mimi naitwa Peter na akamsalimia. Katika kusalimiana kuna ishara fulani walionyesha ambao waliwahi kupeana enzi hizo. Then Ned akawa ameshtuka, umesema jina lako ni Peter? Movie ikaishia hapo. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba Ned naye tayari amemkumbuka Peter Parker. Though hawajatuonyesha wazi, lakini imeonyesha tu kwamba tayari Ned amemkumbuka Peter. Hiyo ndio story ya movie ya Spider-Man. Mimi naitwa Amani Kilaha. Kwa wale ambao wamekuwa spoiled, ni time yenu ya kwenda kuiangalia movie na muenjoy action, ama kama mnasubiria kudownload pia kazi kwenu mkaiangalie. It's one of the best movie ambayo mimi nimeiangalia ya Spider-Man, na nimesema rate naipa 8.5 ya 10. Mimi naitwa Amani Kilaha na hii ni The Popcorn Movies. See you next episode. Bye bye.